Plan, plan, panga, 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 panga nini unataka kufanya. Jipange, andika. An idea is not an idea till it's written. Wazo sio wazo mpaka limeandikwa. Kwa hiyo always hakikisha umeandika kwamba nataka kufanya kitu fulani, nafikiria kuwa na kitu fulani, andika chini. Mpango utaanzia pale. Ukishaandika always utaiona hatua ya pili. Prioritize. Umeshaandika mambo yako unayotaka, then prioritize. Yani yapange katika list au order ya kipaumbele, kufuatana na kipaumbele. Toa kipaumbele kikubwa kwenye lile jambo kubwa zaidi, kwamba leo ni Jumatano, natakiwa nianze na jambo hili asubuhi, likiisha nitaendea hili, likiisha nitaendea hili. Kwa hiyo unayapanga kutokana na umuhimu wake. Prioritize. Hii itakusaidia kuamka afu hujui unatakiwa kufanya nini. Matokeo yake ukiwa hujui unaweza kujikuta unaenda kwenye jambo la kipuuzi ambalo lina matokeo machache sana. Unajua katika ile kuna formula inaitwa 80-20 rule, yani sheria ya 80-20, kwamba unafanya kitu ambacho kinakuchukulia muda wako 20%, lakini kina matokeo 80%. Sasa watu wengi anaenda kwenye jambo ambalo linamchukulia muda 80% afu matokeo 20%. Haya mambo utakuwa unaingia huko kwenye hili shimo kila siku kama hujapanga, hujui kwamba nina nini nataka kufanya. Kwa sababu ukishajua vitu vyako, ina maana nini cha muhimu zaidi kiweke juu, nini kinachofuatia hiki hapa, kwamba siku ya leo kama nikihitaji kufanya vitu viwili tu, basi ni hivi viwili tu. Lakini ukiwa hujui unaweza kukurupuka ukafanya ile cha mwisho kabisa. Na kwa sababu ni rahisi, watu wengi zaidi wanaendea mambo rahisi. Sawa? Get excited for the day. Siku inapoanza, ndio maana tunasema ni vizuri kufanya mazoezi, lala mapema ili uamke fresh. Get excited, yani kuwa na furaha, kuwa na shauku kuhusu siku yako, kuwa na shauku kuhusu lile jambo lako, kuwa na shauku kuhusu ndoto yako, kuwa na shauku kuhusu malengo yako. Ni ya kwako. Kile kitu ambacho wewe umekiandaa, kuwa na shauku kubwa sana kuhusiana na kitu hicho. Inakusaidia sana kisaikolojia kusogea hatua nyingi zaidi katika ile ndoto ambayo wewe unaifikiria. Don't do it for money. Usifanye kwa ajili ya pesa. Watu wengi sana wanaendea vitu kwa sababu vinawalipa. Yani watu wengi sana wanataka kuendea vitu kwa sababu kuna pesa. It's monetary kind of a connection related. Kwamba kuna pesa, yani kuna namna fulani, kama sio pesa afanye. Lakini watu wengi sana pia ambao hata huwa wanapata wateja wengi zaidi ni wale ambao mwanzoni wakiwa na uwezo mzuri wanajitahidi kudisplay, kuonyesha kwanza uwezo walionao ili ukaonekana, afu watu waka appreciate. Then mimi wanasema mara nyingi sana, there's this quote kwamba nasema kwamba if people can prove that whatever that you do can create or add more value to their lives, they are ready to open their wallets. Kwamba watu wakishuhudia, wakaona, wakathibitisha kwamba wewe unachokifanya kinaongeza thamani zaidi kwenye maisha yao, wako tayari kufungua wallet zao.